Alhamdu shukra walakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka rika wa anta ramta dhalika al-a'la. Allahumma lam yasilu kulla asih wa yajabir kulla asih wa yasilu alaina kulla asih. Ya Allah, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kuumba mbingu na ardhi, ya Allah, tunasimama hapa kwa ajili yako ya Rabbul Alamin, kwa ajili ya kuombea marehemu wetu hao waliotangulia mbele za haki ya Rabb.
Leo ni miaka miwili imepita tangu kutokea kwa ajali ya lori la mafuta Agosti 10 mwaka 2019. Ndugu na jamaa wamefika katika makaburi ya Kola Manispaa ya Morogoro ambapo wamezikwa marehemu wao kwa lengo la kufanya ibada ya kumbukizi. Ayo TV na Millard Ayo.com imezungumza na baadhi ya waombolezaji ambapo kwa upande wake Ashura Ramadhani mkazi wa Mjimpya Manispaa ya Morogoro anasema katika tukio hilo amempoteza mume wake aliyekuwa fundi pikipiki jirani na eneo ambalo tukio la ajali limetokea. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea Morogoro.
Mimi naitwa Ashura Ramadhani. Nimempoteza mume wangu anaitwa Juma Rajabu. Ameniacha na watoto 6 kama hao unavyowaona. Wengine huyu hapo mapacha wako wawili wanasoma, lakini nina maisha ni magumu. Kwa hiyo naomba msaada kama serikali inanisikia wanisaidie ili watoto wapate hata kula, wasome, maana mtoto anaenda shule akirudi anakuta hamna kitu, hata kusoma wasomi vizuri, maisha ni magumu. Nahangaika lakini nashindwa. La pili, kuna msiba uliotokea vyeti hivi vya kifo. Nilienda wizarani, maana kuna mtu akaniambia nataka nikusaidie ili watoto wapate kusoma vizuri. Nikaenda kule vizazi na vifo, nikafuatilia cheti cha kifo, lakini nikaambiwa jina halijafika kule. Karatasi inaonyesha kabisa kama yule mtu amekufa kwenye ajali ya moto, lakini mpaka sasa hivi sijapata cheti cha kifo. Ninahangaika lakini bado wanasumbua. Ukienda kule unaambiwa nenda hospitali kubwa. Ukienda hospitali kubwa unaambiwa nenda ukafuate kule. Hata sijaelewa shida iko wapi. Kama unanisikia naomba unisaidie ili nipate cheti watoto wasaidiwe.
Labda kabla sasa ya kifo mume wako alikuwa anajishughulisha shughuli gani, na kwa sasa wewe uko katika hali gani?
Mume wangu alikuwa ni fundi gereji pale pale kwenye ajali ya moto. Kwa pale kama unakuwa. Na ameniacha kwenye maisha ni magumu. Kazi yangu kudeki, deki nipate 2000 watoto ndo wapate kula. Muda mwingine nakosa, naambia tuvumilie. Kweli watoto muda mwingine wanalala. Muda mwingine majirani wanaonea huruma, mwenye kilo anawapa, wanakula. Ndio maisha tuliokuwa nayo mpaka sasa hivi. Mimi niko tayari nipate mkopo ili nifanye biashara, watoto wasome, wapate kuishi vizuri. Maana sasa hivi nina maisha magumu kwa kweli, hata sielewi.
Wewe tuanze na
Kwa jina naitwa Patricia Celestine Sanda. Nilipopata habari hii, mume wangu alikufa, maana mume wangu ameniachia mtoto wawili. Kama huyo mgongoni ameniachia ana siku 3 ndio ametokea maafa. Mimi nipo ndani nasikia mume wako amenani amefariki. Kwa hiyo ni maisha hadi sasa hivi magumu, mtoto namlea mwenyewe, hana msaada wowote. Hana msaada wowote kwa ndugu wala kwa nani. Kwa hiyo namlea mwenyewe mwanangu. Kwa hiyo maisha yamekuwa magumu magumu sana.
nini ombi lako labda?
Nilikuwa nataka tusaidie tu angalau hata kutupa mikopo, tusaidie tuendeshe biashara. Ili tufanikishe hili zoezi na watoto kama tulikuachiwa na marehemu.
Sasa hiyo ya mikopo ungeongea kwa nataka mikopo tufanye biashara, nielezee vizuri.
Tulikuwa tunataka mkopo ambao sio kwa una riba, tufanye biashara ili tuendeleze maisha na hawa watoto waliotuachia marehemu.
Naitwa Semeni Shabani Moshi. Nimeondokewa na mtoto wangu anaitwa Shabani Hasani Chambilo. Kaniachia watoto watatu na watoto wanasoma, na aliungua kwenye ajali ya moto, alikuwa ni dereva wa bodaboda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeachiwa watoto watatu, tunaishi nao pale nyumbani kama bibi na babu.
Lakini mpaka sasa hivi tunawasomesha kwa shida, nguo shida, nguo za shule shida, viatu shida. Watoto wanaenda shule bila viatu, watoto hawaeleweki, maisha hayaeleweki, tuna maisha magumu. Babu shughuli yake ni bodaboda, na bodaboda zenyewe ndo kama hivyo, bodaboda ya marehemu imeungua, na mpaka sasa hivi kazi ngumu. Unakuta mara apate hela, mara siku anarudi hana hela, tunakuwa hatuna hata hela ya kula na hatujui tufanyeje, tuwaleeje wale watoto.
Labda mabadiliko sasa ni yapi?
Mabadiliko, hali imezidi kuwa ngumu kwa sababu wakati mwenyewe yupo alikuwa kaibeba ile familia yake kama ya kwake, alikuwa anahudumia mwenyewe. Lakini sasa hivi imebidi babu sasa akawa na familia mbili, ya kwake na ya marehemu mwanae. Kwa hiyo maisha kwetu yamezidi kuwa magumu mpaka sasa hivi.
Labda nini sasa ombi lako kwa serikali?
Ombi langu, tunaomba serikali tuangalie jinsi ya kuishi na watoto, tunawasomeshaje, watoto wanaishije, wanakulaje. Yaani kila kitu imekuwa yani maisha magumu mno. Kwa hiyo babu akikosa unakuta watoto wanakula mlo mara moja. Kuanzia asubuhi watoto wakashinda, wakirudi labda kutoka mashuleni huko wanakuta hamna chochote cha kuanzia kusema mtoto atajipoza njaa. Kwa sababu hamna kilichopatikana kidogo, itabidi ukae, wakirudi mnunue labda viunga, mpike ugali kwa pamoja, mle.
Mimi naitwa Hamisi Mkingie, ni miongoni mwa waratibu katika tukio hili la kumbukizi la ndugu zetu waliotangulia katika ajali ya moto miaka miwili iliyopita. Na tulijaribu kufanya kumbukizi hili kwa lengo maalum, kwa maana kwamba ajali ilikuwa kubwa na simanzi ilikuwa kubwa iliyotokea ndani ya manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo tukasema kwamba hili ni tukio kubwa na tukikaa kimya tu hivi hivi bado tunakuwa tujawatendea haki wale ambao walikuwa wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo tulichokifanya, tukajaribu kuorganize na watu wengine na vyombo vingine vya habari kuweza kuona kwamba watusapoti katika kuitangaza na kujumuika kwa pamoja katika kuona kwamba tunawakumbuka ndugu zetu na kuwaombea dua. Na ndio kitu ambacho tulichokuwa tumekifanya. Lakini pia jambo hili itakuwa ni jambo endelevu. Tumelianza mwaka huu, lakini tunaamini mwakani sasa tutaliboresha zaidi katika kuweza kuona kwamba hili tukio linakuwa kubwa na kuwashirikisha taasisi mbalimbali katika kushirikiana katika jambo hili.
Lengo hasa kubwa ni nini?
Lengo kwanza ni kuwakumbuka ndugu zetu walioondoka katika ajali hii ya moto. Lakini kingine sisi ambao tulikuwa tumebakia kuweza kuona kwamba kama wenzetu walipoteza maisha katika mazingira yale, je, tunajikingaje sasa pindi yanapotokea majanga kama yale? Ni kuweza kuwaelimisha na kuweza kuona kwamba pindi yanapotokea matukio kama yale, basi sio sehemu salama sana kukimbilia, badala yake tuweze kukaa mbali na tuweze kuona kwamba tukio lile tuwaachie wale idara husika waweze kushughulika nalo. Kwa hiyo tunajifunza mambo mengi kupitia ajali ile, kwamba sasa kumbe sio sehemu salama sana yanapotokea majanga kama hayo na kuweza kuyakimbilia. Lakini lengo letu lingine la pili, kwa sababu zetu tayari wameshatangulia, Mwenyezi Mungu amewachagulia njia ya kuondokea hiyo, basi tufanye dua kwa ajili yao na kuweza kuweka kumbukumbu. Lakini pia wameacha watoto, wameacha wajane, wameacha mamama ambao walikuwa wanawategemea. Je, tunafanyaje sasa? Lakini kwa kuungana na wadau wengine mbalimbali tuweze kuona kwamba je, wale ambao walikuwa wameachwa, kama kuna chochote kile ambacho kinaweza kikafanyika kwa ajili ya kuwafariji wale, basi tuone namna gani njia sahihi ya kuweza kufuatilia na kuweza kupata haki zao.